Na shauri lililopo ambalo tunakusudia kuliwasilisha ni tunataka kuiomba mahakama itupatie kibali, yani leave ya kuweza kupata amri ya mahakama ya kumzuia Mheshimiwa msajili kufanya shughuli zake za kisiasa nje ya mamlaka aliyopewa na sheria za vyama vya siasa pamoja na kanuni za uendeshaji wa vyama vya siasa. Kwa hivyo tunafahamu kwamba kuna mahakama hii ilishawahi kutoa amri inayotoa tafsiri ya mamlaka ya Mheshimiwa msajili, lakini sasa tunataka mahakama iende mbele zaidi, imzuie msajili pia asitoe au asifanye kazi zake kinyume cha mamlaka aliyopewa na sheria ya vyama vya siasa, lakini pia kanuni za uendeshaji wa vyama vya siasa ambazo yeye anafanyia kazi chini yake. Shauri limewasilishwa na baraza la wadhamini la Chama cha Wananchi CUF. Kwa kawaida katika vyama vya siasa mwenye mamlaka ya kufungua shauri mahakamani ni wadhamini wa bodi ya wadhamini ya chama. Kwa hiyo ndio iliyofungua hilo shauri dhidi ya msajili pamoja na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba na wanachama wengine 12. Kwamba bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi CUF ni moja tu. Msajili wa vyama vya siasa hana bodi ya wadhamini ya chama cha CUF zaidi ya ile ambayo imesajiliwa kwake. Kwa hivyo walioleta shauri mahakamani ni bodi ya wadhamini ambayo bado wanayo mamlaka. Sasa kama kutakuwa na hoja zingine tutakuja kuziona wakati wa kusikilizwa kesi ya msingi itakapoanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji. Lakini itosheke tu kwamba kama kuna mtu mwingine nje ya bodi ya wadhamini akajiita yeye ni bodi ya wadhamini, hilo tutakuja kupata ufumbuzi wa mwisho mahakama itakaposikiliza shauri letu.
Kwa ni bodi ya wadhamini pamoja na baadhi ya wanachama.
Hapana, iliyofungua ni bodi ya wadhamini.
Bodi. Okay.
Yes, wanachama watakuwa ni wadaiwa wale ambao walisimamishwa wote.
Kwa ni dhidi ya wanachama.
Dhidi ya wanachama.